Nataka niongelee mwisho vita ya tatu ya dunia, lakini kabla ya hayo ngoja nimalizie nilichokuwa nakisema kwanza.
Mhm.
Kwamba ndio maana kwenye ufalme wa mbinguni watu ambao watakuwa na position kubwa kutoka Yesu ni mitume na manabii. Sema ni manabii kwanza, kwa sababu na mitume nao ni manabii.
Mm.
Unaona? Kwa sababu ya kazi walioifanya. Unaona? Na maana kwenye Biblia inakwambia nikaona roho za watakatifu ambao walipata ushindi juu ya mnyama. Unaona? Biblia ya Kiingereza inakwambia gotten the victory over the beast. Ambao ni manabii sasa. Sasa hivi tunapoishi hivi tunaishi kwenye tunaita the beast system.
Mm.
Hii dunia jinsi inavyoenda na mambo yake, hii tunaita the beast system. Sasa wale watu ambao watashinda ndio wale 144,000 tu. Hao ndio watakuwa na status kubwa mbinguni.
Mm.
Watakuwa ni waheshimiwa. Kwamba despite mambo yote na raha zake, kwa mfano kama mtu unaishi Marekani, Marekani kuna raha ngapi brother?
Mm.
Marekani kuna watu mpaka wanahubiri kutoka Las Vegas, ndio ule ndio mji wenye raha kuliko zote duniani.
Yeah.
Kuna watu yani kwamba ndio maana tunaita njia iliyo nyembamba. Tuashumu wewe uko Las Vegas. Na sasa hivi sisi tunapohubiri hivi yani kwamba sisi tunapohubiri hivi unatakiwa ufuate sheria kama zilivyoandikwa kwenye Biblia.
Mm. Mm.
Usitembee na mke wa mtu, na kulingana na Biblia girlfriend wa mtu ni mke wa mtu.
Mm.
Yes.
Eh?
Mm.
Utaishije kwenye haya maisha? Ndio hii ndio maana hii tunaita the beast system.
Usichukue demu wa mtu. Mm.
Ndio maana Biblia inakwambia those who have victory over the beast ndio wale 144,000.
Mm. Mm.
Au kwenye sehemu nyingine inakwambia those who came from the great tribulation ndio manabii sasa.
Mm.
Na ndio maana kuna concept kwa nini lazima manabii waje? Kwa sababu hii ndo finale. Yaani kwamba hii ndo wazungu wanasema grand finale ndo hii.
Mm.
Yaani hii ndo ina mark. Yaani kwamba tunasema kwamba wazungu wanasema ina mark the height of creation. Yaani toka uumbaji mpaka sasa hivi hii ndo epic moment ambayo kila mtu muhimu lazima awepo isipokuwa Yesu. Ndio maana yake. Yaani wewe lazima uwepo, utakosaje?
Mm.
Sio nabii, sio nani, sio nani.
Yaani kwamba hii movie ndo inafunga alafu wewe upo.
Mm.
Kwa hiyo wakina Danieli wote watakuwepo hapa.
Wemo, wamo.
Hey, yaani hii ndo grand finale kwa sababu kwenye hii movie ndio maana hapa maisha duniani tunasema ni sawa na movie kwa sababu Mungu ndiye anatengeneza kila kitu. Ni sawa na set tu ya movie.
Yeah.
Wewe unakuja kutimiza nani yako.
Yes. Na vyote vimeshaumbwa toka.
Pati yako.
Na humu kwenye hii movie mastering ni manabii. Kwa nini movie inaisha Sterling hayupo?
Mm.
Kwa sababu lazima jambazi afe, ambao jambazi kubwa kwenye hii movie ndo wazungu. Yaani ndo maadui zetu kutoka dunia inaanza.
Hao ndo maadui.
Ndo maadui zetu. Kwa hiyo hii grand finale inafika wewe haupo. Kwa hiyo ndio maana Biblia inakwambia those who got any victory over the beast ndo NATO na EU magharibi.
Mm.
Kwa hiyo wewe unapoishi kulingana na Biblia unaishi kinyume na umagharibi. Ndio maana watu wanakuchukia.
Tapendwaje?
Unaona?
Unaishi kinyume na adui na maadui yetu.
Naishi kinyume na the beast system.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana huko mbinguni, yani kwenye ufalme wa mbinguni watu watakuwa wanawaangalia manabii kama ndio, yani kwamba the second in command kutoka kwa Yesu atakuwa ni manabii.
Mm.
Wewe unadhani tu wale wakina Petro, unajua kama wakina nani wale wakina Yeremia, kwa mfano ukiangalia maisha ya Yeremia. Yeremia hakuna alichoishi. Alikuwa anahubiri tu akamatwa pale anaweka gerezani. Wewe unadhani watakuja afu kwenye ufalme wa mbinguni muishi sawa? Hakuna. Wewe unaishi sawa na Yeremia? Tutakuwa wote sawa, wote watakuwa ni wana wa Israeli, tutakuwa tunaishi vizuri, lakini wao watakuwa na status.
Mm. Mafamous.
Watakuwa wanakaa karibu kwenye viti,
Yaani wale pale ni yani wale ni watu waliotoa maisha, yani kwamba maisha ya huku waliyapoteza kwa sababu ya maisha yanayokuja.
Mm.
Yeremia hakuoa kina Danieli. Kina Danieli nadhani wale walikatagwa.
waliasiwa eti nilisikia kitu kama hicho.
Waliasiwa kina Danieli.
Kina nani, Danieli
Mm.
Zamani kwa unapoonaga tu
pamoja na wale wenzake wakina Abednego sijui nani, wote wale nahisi hivyo
unapoonaga movie za Kikorea wale wanaofanyaga kazi kwenye jumba la wafalme wao wanawakataga na nini?
lazima kweli
Ndio kina Danieli sasa.
Mm. Wanatoa testis.
Wanaitwa mayunich.
na si walikaa ile miaka 3 kupewa mafunzo nini.
Mm. Mm.
Ya ni kweli, hiyo ni kweli.
Wanaitaga mayunich.
Mm.
Kwa hiyo manabii wameteseka sana kwenye haya maisha. Wewe unadhani watapata lazima walipize, walipokompensatiwe.
Level moja,
Mm.
level haiwezi kawa moja, level haiwezi kawa moja.
Walivyokosa.
Zamani sasa turudi zamani. Zamani Marekani sasa wewe unaishi Marekani. Yaani kwamba wewe dhiki kuu ikianza wewe utawakwepaje mapolisi? Tuanze hapo sasa. Wewe mtu ambaye kwa sababu sasa hivi ninga anaishi Marekani wa kawaida miaka 25 hauwezi kukosa kaplay.
Mm.
Maisha ya Marekani huwezi kukosa.
Miaka 28.
Utawakwepaje maadui kwenye dhiki kuu?
Polisi.
Ili usife, lazima Mungu aingilie kati. Unaona? Kwa hiyo sasa hivi hii round ya mwisho, yaani tu kama movie unavyoona, yani concept ya movie ndio hivyo hivyo. Tutaenda kushinda. Tutaenda kupata victory over the beast.
Yes.
Tutapataje? Kupitia spiritual power.
Hapo.
Lazima kuwe na divine intervention. Yaani hivi hivi, yani hakuna.
Yes.
Ndio maana watu mimi nakwambia wewe, serikali ikitaka uchukue chanjo wewe utachukua tu.
Ah, huna namna. Serious.
Yaani kwamba sisi wote tukitaka tuvikwe, tuwekewe alama ya mnyama na mzungu, hakuna mtu, hakuna utakapoenda sehemu wewe.
Ni Mungu tu aingilie.
Utaenda wapi wewe? Kwa hasa hapa ni Tanzania, Marekani je?
Eh. Nakuwa.
Ambapo Marekani, yani Marekani wewe hata ukirusha drone hivi ushajua kwamba kuna sehemu fulani drone inaruka.
Wako vizuri.
Utakwepaje hapo? Eh? Utakwepaje? Hapo sasa ndio utamjua. Yaani kwamba hapo, yaani hizi siku za mwisho tunazoenda watu ndio watamjua yule Mungu wa Israeli ni nani. Eh? Sasa ngoja tusomee ni mstari. Ngoja tufungue mstari. Yaani hiyo ndio topic ambayo ni interesting. Jinsi Mungu ambayo atafanya intervention kwenye dhiki kuu.
Eh. Yes.
Yaani zile the Acts of the Apostles zitarudi kama unavyoziona vile. Yaani sasa hivi tunaandika the book of the Matendo ya Mitume tena. Matendo ya Mitume inaandikwa tena. Yaani wao walipokuwa wanaona sijui Philip alienda sijui Ethiopia. Sasa wale watu ambao wataweza kuhubiri na wakavumilia mpaka mwisho, kule mbinguni utakuta vitabu vyao vimeandikwa.
Eh.
Kwamba huyu alikuwa
Akawa anasoma kama
Wanasema kile kitabu
anahubiri.
historia.
kitafunguliwa. Eh.
Huyu alikuwa anahubiri Australia. Kwa hiyo wale ndio watakuwa malegend.
Okay. Ah, okay.
Yaani mitume na manabii watakuwa malegend. Kwa mfano kama Yeremia, maisha yake yote aliyoishi yatakuwa pale mbinguni.
Kitabu chake kitafunuliwa.
Tutakuwa unasoma malegend.
Itakuwa okay.
Ndio kama sisi hivi tunaposema wa forefathers kina Abraham, utamkuta Abraham. Abraham alikuwa ni nani?
Maisha yake. Tuna
Toka anaanza mpaka mwisho vitu alivyofanya. Hiyo ndio ipo kwenye kitabu cha Malaki.
Kwamba Abrahamu akaja
Imeandikwa kwenye kitabu cha Malaki, watakuwa malegend, it will be written.
kuwa Daudi, akaja kuwa Petro,
Nakaja kuwa nani? Yaani yale ni maisha yake.
baadaye akaja kuwa nani tena ambaye hatumjui sasa hivi.
series hiyo.
Ni series.
Kwa hiyo unashangaa wewe mtu, kumbe kuna mtu alishaishi kama wewe miaka iliyopita.
Ni yaani ni wewe mwenyewe yani wewe mwenyewe unaishi.
Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukajisoma sasa.
Lakini unatokea kwenye phase tofauti.
Ulipokuwa Rumi, kwa mfano kama kuna watu wengine wenzangu nao hubiri nao, kuna watu wengine wanaweza akapokea ndoto jinsi alivyokuwa Rumi.
Yeah.
Unaona?
Unaona? Jinsi ulivyokuwa na Rumi, wakati Rumi watu tunauawa, kuna kitu kinaitwa the catacomb.
Petro.
Tulikuwa tunahubiri Rumi tena. Sasa Rumi ya zamani na Rumi ya sasa hivi vile vile. Kuna watu wengine wataokolewa mbele kabisa, umewekewa yale magriti yale ya kushusha hivi, unaokolewa pale.
Shangaa wanakata hewa.
Hiyo ni imani ambayo unatakiwa uwe nayo. Yaani sasa hii sasa hivi yani tunakuja tunafanyaje? Tuna reclaim manhood. Yaani unakuwa na imani. Ndio maana hiyo neno testimony. Hilo neno testimony linaenda kwa neno la Kigiriki inamaanisha testicle.
Testis.
Testis.
Wanaume.
Wanaume. Sio unaelewa brother? Yaani manabii ndo wanaume wa kweli. Unaona? Kama nani yule James ambaye namuita kwa Kiswahili Yakobo.
Tunakukata kichwa hapa kateni.
Yakobo asikia kuna mtu kama ni ilikuwaje? Yakobo alivyokamatwa. Sababu akikukamata wanakuambia tunakupa dakika 3 ya kufikiria.
Ah, yule aliyemkata kichwa.
Tunakupa dakika 3 za kufikiria.
Kama maamuzi
Baada ya dakika 3 anarudi, ehe, unasemaje?
Tunarudi. Alafu wanakuwa wanalionyesha pale lile la kushusha hivi.
Yeah.
Linang'aa, aling'ai, lina damu za watu lishakula tayari.
eh.
Wanakuambia unaliona hilo? Baada ya dakika 3 tunakuweka pale.
Yeah.
Unajua mitume alikuwa anafanyaje? Akamwambia dakika 3 msinipe. Sasa hivi.
Kwa sababu unajua ukikupa dakika 3 unaweza ukafikiria mambo mengi.
Au yaani tu ni ujasiri, hakuna, yani tu ni ujasiri kwamba yaani kwamba wewe unanipa dakika 3 za nini?
Yaani kwamba yani hakuna hamna kitu kinachobadilika, yaani kwamba hakuna kinachobadilika.
Aliko kinachoweza kubadilika.
Hata ukinipa dakika 3.
Au wewe unakuta kule roho nyingine, kule roho inaenda hivi.
Eh.
Naambia kwamba watu wanaomba nani aanziwe? Mimi nianzie mimi. Kuna mmoja anaitwa kwenye Ufunuo wa Yohana anaitwa Antipas. Namuona hapa anaitwa Antipas. Bwana. Bwana kuonyesha Antipas hapa. Ameandika tu Antipas. Huyu Antipas brother huyu. Huyu Antipas alikamatwa sehemu tunaita Pergamos pale Uturuki. Nakwambia I know thy work and where dwells, even where the city, the Satan seat is, and thou holdest fast in my name, and has not denied my face.
Even those days wherein Antipas was my faithful martyr. Martyr ni unakufa kwa ajili ya nini? Imani.
Mm.
Ukienda kusoma hii story ya Antipas. Huyu Antipas aliwekwa kwenye madude tunaita makoldon.
Mm.
Yale yanatokotesha, unaweza kumweka ng'ombe mzima mle akatokota.
Mm.
Akiwa hai.
Yaani masystem ya kutokotesha kama zamani unaposomaga kwenye alchemist yale, tokotesha dawa, ukamweka mle.
Mm. Mm.
Kabla hawajamweka mle. Yaani jamaa alikuwa anawaombea huku watu.
Mm.
Yaani unataka kutumbukizwa mle, unawaombea waliobaki.
Eh.
Anafanya mchezo na imani za watu wewe. Wale kule unawaombea ili kama kuna mtu anaanza kudauti.
Wasiingie.
Mm.
Yaani wewe haujiwazi wewe tena.
Asia.
Mm.
Unaombea imani zao zile zisitindike.
Unaombea wale kule. Yaani wewe ndo Antipas sasa huyo.
Zisitetereke.
Brother, yaani Rumi walipoua.
Yaani wewe wewe unaona uko vizuri. Unakuwa na mashaka ya.
Unaombea wale kule.
Wasije wakatetereka.
Wanaweza kukuita pale. Sena hiyo itakuwa ni raha kwa ndio maana hakuna raha kama kuishi Marekani hizi siku za mwisho. Marekani unaweza kukamatwa pale ukawatabiria na kuwatabiria kabisa. Achia mbali sasa hata kujitetea. Kuwatabiria na kuwatabiria.
Kwamba nyinyi hamtakuwepo, uzao wenu unaenda kufutwa.
Ndio wazungu hao ndio watu wenye shida kuliko watu wote hapo duniani. Unaona, kwa hiyo hiyo ndio siku tunaenda sasa. Vitu vinaitwa the Acts of the Apostles. Wewe unadhani watu wataokolewaje kwenye dhiki kuu? Sasa si kila mtu atawekewa alama ya mnyama sasa kwa Marekani. Wewe unadhani wao hawatawekewaje mpaka waje tukifika mbinguni waje waanze kuimba kwamba walifaulu?
Eti. Wawepo.
Lazima kuwe na divine intervention.
Itakuwa.
Yaani hakuna namna.
Hakuna namna.
Yaani hapo kwa siku tunazoenda ni aidha ufe au uokoke.
Au
Okolewe.
vitu viwili tu.
Yaani kuna mambo mawili tu.
Hamna
Unaona? Hakuna cha in between sijui a a.
moto ni moto, baridi ni baridi, hakuna vuguvugu.
No. Ngoja nisome hapa. Hii ni Isaya 59:19 anakwambia so shall they fear the name of the Lord from the west. West ni wapi? Mwisho wa dunia, Marekani huko Amerika.
Magharibi huko.
Kama ilivyo kwa wanaogopa jina la Mungu mashariki, na hizi siku za mwisho wataanza kuliogopa jina la Mungu magharibi.
Mm.
Anakwambia and his glory from the rising of the sun. Anakwambia when is the enemy, adui, shall come in like a flood.
Mhm.
Kwa hiyo hizi siku za mwisho sasa, hii last, last, last go round, wazungu watakuja kama mafuriko na kila aina ya silaha. Unaona? Kila aina ya silaha, hiyo ndio inaitwa JACOBTROUBLE. Kila aina ya silaha mzungu aliyokuwa nayo kwenye store atakuja nayo. Hiyo ndio nakwambia when the enemy shall come in like a flood. Anakwambia the spirit of the Lord, kwamba roho ya Mungu shall lift up a standard against him. Unaona? Kwamba roho ya Mungu kwamba tunaposema standard, hilo neno standard inaenda kwenye neno la Kiebrania inaitwa samak.
Mhm.
Ile neno samak ukienda kwa Kiingereza inakwambia kudisappear. Unaona?
Mm.
Yaani ni kwamba watakuwa invisible.
Mm.
Yaani sijui unaelewa wewe. Hiyo ndo tunakuja sasa kwenye the Acts of the Apostle. Yaani ile miujiza ambayo walifanya wakina Paulo kwenye Biblia, hiyo ni cha mtoto. Unaona? Kwenye miujiza inayokuja hiyo ni cha mtoto, kwa sababu zamani Rumi kule hata silaha walizokuwa nazo Warumi zilikuwa sio sawa na sasa hivi. Sasa hivi wazungu mpaka wana malaser weapon. Wazungu sasa hivi wana biological weapon.
Mm. Kwamba aweza kupiga hapa na risasi ambazo hazionekani, ushangaa tu zimekutandika.
Sasa wewe utaponaje wewe? Yeye mtaponaje? Ndio maana Marekani tunapowaambia wanatuonaga sisi ni wajinga, kwa sababu wewe unapoongea against Marekani wewe ni sawa na mjinga.
Utaponaje?
Wakiamua tu wakurelease hata ka biological weapon, hata ka magonjwa hapa, nakufa wote. Mtaokokaje? Lazima Mungu aingilie.
Kweli.
Hey. Ndio maana Wakristo kwa sababu hawana imani, wao wakaja na namna ya kuescape. Wanakuambia kwamba eti kutakuwa na rapture. Kabla zikikua watanyakuliwa. Unyakuliwa. Hiyo ni kukosa imani.
Kwamba wanyakuliwe afu wanaobaki ndo wapate siku.
Mstari wa 20 nakwambia, and the Redeemer shall come to Zion unto them that turn from transgression in Jacob, says the Lord. Kwamba Mwokozi atakuja Zion, na kwa wale watu ambao wana turn from transgression, transgression means ni dhambi, wale watu ambao watatubu, ni kwamba the Redeemer atakuja. Kutoka hapo unaenda kwenye nini nayo imeandika. Kutoka hapo unaenda kwenye Danieli.
Unaona, hizi tunaziita spiritual power. Yaani hauwezi ukaokoka pasipo hiyo mzee. Na ndio maana unatakiwa ulijue jina la Mungu. Ni very important.
Kabisa. Sio kwamba eti ile kwamba unaokolewa kabla ya tukio halijaja, hamna.
Eh?
Lazima liwe kwenye tukio pale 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 ushuhudie.
Lazima zikije. Wewe ngoja ngoja utaona.
Utaokolewa vipi huko mbali na tukio?
Si tunasoma Biblia hapa au wanaongeaga maneno. Unaona? Hao wanaongeaga maneno tu. Anakwambia ni at that time. Kitu kingine nilikuwa naongea, jina la Mungu lazima ulijue.
Yes.
Hauwezi kuokolewa bila jina la Mungu halisi ambalo ndio hilo ya Hawa Bashem ya Washai.
Yeah. Yes.
Wewe umekamatwa na majeshi, utaokolewaje sasa pasipo kuita jina la Mungu? Mbona vitu ni virahisi hivi? Yaani kama watu wote ambao hawajui jina halisi la Mungu wanakufa. Wewe utaona hakuna cha Jesus Christ wala nani. Anakwambia and at that time shall Michael yule malaika mkubwa, malaika wa vita.
Malaika.
Huyo ndio atasimama sasa kuorganize mambo kwamba wewe umekamatwa sehemu fulani utaokokaje?
Hiyo ni Ufunuo.
Michael, hii ni Danieli 12.
Ah, okay.
Anakwambia and at that time shall Michael stand up, the great prince which standeth for the children of thy people.
Yes.
Wakina nani hao? Israeli. The children of thy people.
Yes.
Sio kila mtu. Unaona? Anakwambia and there shall be a trouble. Eh? And there shall be a time of trouble. Unaona? Such as never was since there was a nation. Utaokokaje hapo? Mpaka Biblia imesisitiza. Wewe utaokokaje hapo? Mpaka Michael asimame, yani kwamba wanasema kwa wewe unatakiwa uwe mwaminifu ili Michael yeye aweze kukuokoa.
Kuchukua oda kutoka kwamba huyu ameniitia jina langu huyu.
Kuchukua order kuokoka sio hivi hivi tu.
Huyu namuokoa.
Anakwambia and there shall be a time of trouble such as never was since there was a nation, even to that same time, and at that time thy people. Hapo sema thy ni sawa na neno my people, hiyo inaonyesha possessive.
Yes.
Watu fulani shall be delivered, everyone that shall be found written in the book. Kama umetubu, sio kila mtu.
Utakuwa be right in.
Unaona? Sasa ngoja tuende kwenye nani tena, kwenye Yeremia 30. Yeremia 30 sasa hapa itabidi hilo somo jingine tutaongelea siku nyingine. Ya vita ya tatu ya dunia. Anakuambia 37, anakuambia alas for that day is great. Siku gani hiyo? So that none is like it. Kwamba hakutakuwa na siku kama hiyo tena. It is even the time of JACOBTROUBLE. Unaona, specifically. Kwa hiyo mataifa yote yatakuwa yanatuangalia sisi tu kututandika. But he shall be saved out of it. For he shall be saved out of it. Utaokolewaje? Kwa hiyo ndio maana nakwambia kwenye dhiki kuu hatutaenda kufa. Kwa mfano kama zamani Israeli akitokeaga nabii walikuwa wanaenda kumuua tu, mitume waliwaua wote. This time around hatufi. Unaona? This time around itakuwa ni zamu yao. Unaona wale walioua manabii, hii ndio itakuwa zamu yao sasa.
Okay.
This time ndo sawa na mnyomo, nimekwambia ni sawa na movie tu kwamba mwisho wa siku ndio unaona hata kwenye movie Sterling anahangaika hangaika, mwisho wa siku anakuja muua jambazi kuu. No, na hivi sasa tumehangaika hangaika toka kwa Adam kule, sasa hivi sasa ndio grand finale. Japokuwa kuna watu watauawa ambao wameandikiwa kufa watakufa.
Okay.
Unaona baadhi sio, unajua Mungu ni Mungu wa nani? Ni Mungu wa balance. Sio wote mtaokoka sasa.
Baada ya hapo naomba niulize swali sasa.
Majority mtaokoka, wengine watakufa.
Baada ya kila kitu kufungwa, ina maana hakutakuwa tena na reincarnation sasa.
Kwenye ufalme wa mbinguni. Sasa kwenye ufalme wa mbinguni kidogo hapo kunakuwa na nani? Maana kwenye ufalme wa mbinguni utakuwa hapa duniani. Utakuwa ni Israeli hapo. Tutarudi kwenye baada ya kuokolewa Marekani kule, ambapo hivi vitu unapoita watu wanaitaga sijui alien. Ushaonaga video zake? Watu wanakuambia sijui kuna tumeona
Hivi umeangalia video ya Davido wakati anafanya nani Burna Boy wakati anafanya show juzi?
sijaiona
Nitakuonyesha. Ameshuka na kile chombo kama kile cha nini?
kama cha alien
Zile nini tunaita nini?
spaceship.
Ameshuka na kile, ameshuka na ile kitu.
Sio huyo, tuna nani mwingine ameshuka na spaceship? Kanye West.
Ameshuka na ile kitu.
Kanye West yeye si nilikuwa naonyeshaga pale kwa nani yangu.
Zile cloud nini?
Sasa watu hawaelewi hiyo ni nini.
Ehe.
Ngoja nikuonyeshe, iko hapa lidi.
Unaona? Hiyo sasa ndo tunaita pepo za kisulisuli.
Unaona? Sasa kabla ile nani ile mabomu ya nyuklia haja touch ground zero, ile pale ndio itakuja kutuchukua. Kabla mabomu haja touch ground zero, ile pale ndio itakuja kutuchukua ile.
Vinyakuwa.
Watu wanasema kwamba kuna alien, hao hawaelewi Biblia hao. Ipo kwenye Ezekiel 1. Uangaliage movie wewe. Wazungu wanaelewa mambo haya.
Ngoja nitafute hapa.
Kwamba Yesu atakuja na jeshi la mbinguni. Malaika wote walioko mbinguni watakuja wakiwa kwenye hizo spaceship. Unaona? Na parapanda itapigwa.
Yes.
Ndio maana Biblia inakwambia nani kwamba mwana wa Adamu atakapoonekana mataifa yote ya dunia wataomboleza. Wataomboleza kwa nini? Kanisani wanakuambia Yesu atakapokuja itakuwa ni raha. Kwa nini wataomboleza? Kwa sababu itakuwa ni kitu ambacho hawajakitegemea. Kwanza hawakutegemea kwamba Yesu atakuwa mweusi kama mimi na wewe. Hiyo ni point namba 1. Unaona, kwanza Yesu atakuja na lile spaceship Ezra tena kaongelea kwenye Ezra 13. Ndio maana walikitoa wazungu hicho. Tutakuja tu discuss hiyo Ezra 13.
Walipitia hiyo Ezra.
Walikitoa, yani alikuja na dude kubwa kama mlima, ndio hiyo inaitwa the fathership. Alafu amesimama pale juu ametulia hivi. Fanya mchezo wewe, black man. Unaona, from the tribe of Judah. Kituo cha kwanza ni Marekani. Kituo cha kwanza ni Marekani. Hapo sasa ndio unakuja kwenye ile vita ya Mikaeli na ile joka. Unaona sasa imekuja kujieleza, kumbe hata sina haja ya kwenda kueleza. Yeye anakuambia sijui shetani alipigana na Mikaeli kwa sababu Mikaeli atakuwa na Yesu. Kutoka Yesu Mikaeli nyuma yake kwa sababu anakuwa ndo second in command.
Yes.
Sasa wazungu na mataifa yote na mamilitary yote taenda kukutana naye. Kwa sababu wewe umeshakudanganya ni nini? Ni uvamizi kutoka sayari nyingine. So wao wazungu washawadanganya watu. China kule washadanganywa. China wale hawaelewi kitu wale. Hamna mtu pale. Wanadhani kweli ni viumbe kutoka sayari. Kwa hiyo wataenda sasa kupigana nao. Ambao itakuwa ni dakika zero. Yaani vita ya dakika zero.
Kuwasambaratisha.
Huyo ndo shetani sasa. Lile joka ambao lile joka linaongelewa pale ni utawala wa Rumi. Ndio maana lile joka limeelezewa lina vichwa 7, pembe 10. Wewe ulikuwa unaongelea utawala wa Rumi ambao ndio tunao sasa hivi hapa sasa. Unaona? Kwa hiyo kuna watu hapo wanafikiria kabisa Yesu akija wanataka ila watu wazungu bwana. Kuna tatizo.
Unaona iko mbali ile show, si nilikuwa ni ya lini.
Eh? Ngoja nika lakini kuna sighting nyingi, kuna sighting nyingi.
Utaenda utakaa utaangalia.
Kwa hiyo sasa hiyo ndo inakuja, huo ndo utakuwa unyakuo ambao Wakristo hawezi kuelezea. Hiyo ndo tunaita nini? Spaceship. Ikaenda kwenye Ezekiel 1 inakuwa inaelezea, nakwambia ikawa katika mwaka wa 30 mwezi wa 4 siku ya 5 ya mwezi, nilipokuwa pamoja na watu waliohamishwa karibu na mto Kebari, mbingu zilifunuka, nikaona maono ya Mungu.
Alishuka na ile chariot rafiki yangu.
Siku ya 5 ya mwezi, nao ulikuwa ni mwaka wa 5 wa kuhamishwa kwake mfalme Yehoyakimu. Neno la Bwana likanijia Ezekiel kuhani mwana wa Buzi kwa dhahiri katika nchi ya Kaldayo karibu na mto Kebari, na mkono wa Bwana ulikuwa hapo juu yangu. Nikaona natazama, upepo wa dhoruba ulitoka upande wa kaskazini, wingu kubwa sana pamoja na moto ukifanya duara ya nuru na mwangaza pande zote, na katikati yake kitu kama rangi ya kaharabu katikati ya moto ule. Kutokea katikati yake mfano wa viumbe hai vinne. Kuonekana kwao kulikuwa ni hivi, walikuwa na sura ya mwanadamu. Kwa hiyo aliona wingu na moto. Hiyo ndo tunaita chariot. Ukienda ukaangalia movie inaitwa Independence Day utaona. Ngoja mimi niangalie hapa Independence Day ndio utaona vizuri.
Eh. Hata
Independence Day pale umelionyesha vizuri ile wingu na moto.
eh.
Wazungu wanasoma Biblia wanaielewa.
Hii hapa hii. Hii. Arrived with the spaceship.
Ambayo hiyo ndo wanaelewa.
Ngoja.
Hebu fungua hapo. Sasa haya mambo unaona? Hayo mambo ndio unaona?
Yeah.
Unaona? Tunaona, njoo angalia hapa. Naiona hii. Hebu rudisha.
Sasa kidogo.
Tunaona? Hiyo wanakuambiaga nini?
Okay.
Alien. Wazungu kama unaangaliaga unawafuatiliaga.
Ndo alien hiyo.
Unaona?
Ndio wanakwambia sijui alien viumbe kutoka sayari nyingine. Ndio hii hapo
Eh.
Nakutana.
sasa. Unaona? Sasa hiyo ipo kwenye Biblia.
Eh.
Ndio malaika wanapaa na hiyo kitu.
Chariot.
Unaona? Sasa kuna hiyo ndogo ndogo na kuna lile atakalo kuja nalo Yesu sasa.
Hii si la ukumbini tu.
Unaona? Yeye atakalo kuja nalo Yesu ni yani kwamba yeye akiwa, yani atakapotokeza tu kule mashariki utamuona.
Eh.
Kwa ndio maana haina haja wewe kudanganya sijui mpinga Kristo ametoka wapi. Hiyo ni kitu ambayo wazungu na teknolojia yao hawawezi wakaifeki.
Mm.
Itakuwa kubwa kule kama continent of Africa itatokea kule mashariki, ndio atakapotokea Yesu.
Mm.
Kwenda magharibi mpaka Marekani.
Mm.
Simultaneous World War III itakuwa inaendelea kwa sababu wewe huwezi kubaki hapa chini World War III ikiwa inaendelea, wewe utakufa.
Eh.
Ngoja tuangalie ile la Independence Day lilivyokuja. Hili ndio linafanana na Ezekiel moja kabisa. Ngoja. Independence Day walikuwa wanaongelea jinsi Marekani itakavyovamiwa, ni movie wametengeneza, ila hapo sema hapo sasa limeonekana hili ni kubwa.
Mm.
Ngoja tuangalie nyingine linavyokuja. Ngoja tuangalie linavyokuja.